Kwa jina naitwa Meja Jenerali Rajab Bunduku Mabele, ni mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo hapa kwenye maonyesho tupo tunaonyesha kama Jeshi la Kujenga Taifa, lakini vile vile ni afisa mtendaji mkuu wa Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa, SUMA JKT. Bado na kofia mbili. Niko kama mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, lakini vile vile nipo kama ni afisa mtendaji mkuu wa Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa, SUMA JKT. Maonyesho haya sisi ni kawaida yetu, si mara ya kwanza kuonyesha katika maonyesho haya ya Sabasaba, lakini sisi kila siku huwa tunalenga kuonyesha vifaa ambavyo vyenye ubora. Kwa hiyo lengo ni kwamba tuwete vifaa vyenye ubora kwa Watanzania. Kwa hiyo tuonyeshe vifaa vyenye ubora, lakini vile vile vyenye bei ambazo ni competitive zinazolingana. Lakini tunaweza kusema kwamba vipo watu wengi wana vifaa humu ndani. Mimi ninachoshauri ni kwamba wapite huko, lakini wanapopita katika banda la Jeshi la Kujenga Taifa waangalie ubora zaidi. Wajaribu kuangalia kitu ambacho ni kina ubora zaidi. Ndio cha msingi ambacho kinasababisha sana tuwepo hapa. Lakini kuna kitu kimoja. Maonyesho haya sisi tunafanya biashara kama SUMA JKT. Kitendo cha kufanya biashara tunaongeza value katika uchumi wa nchi yetu. Mwezi uliopita, mwezi wa 6, tumeshiriki katika kutoa gawio. Kwa hiyo ni wachangiaji wazuri katika mfuko mkuu wa serikali. Lakini vile vile tunalipa kodi. Kwa hiyo ni walipa kodi wazuri katika nchi hii. Katika kila vifaa hivi ambavyo umeviona hapa vinatengenezwa, vinatangazwa, watu wanafanya, wananunua biashara zetu, lakini tunalipa kodi. Ndio kitu cha msingi ambacho naweza kukiongea katika maonyesho haya. Na nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais, nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu. Mazingira yaliyopo ya kibiashara kwenye nchi yetu yana favor, yanawafanya watu wengi waweze kuja katika nchi yetu na kufanya biashara. Kwa hiyo tunaweza niunge mkono kauli ya mwaka huu katika maonyesho yetu ya Sabasaba, na mimi nakiri kwamba Tanzania ni mahala sahihi pa biashara na uwekezaji. Watu waje Tanzania na tufanye biashara na wawekeze katika nchi yetu. Asante sana.
Asante. Lakini mkuu, tumeshuhudia kwa mwaka huu haya ni ya 48 sasa, na JKT imekuwa shiriki wazuri katika maonyesho ya kila mwaka.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa tumeangalia sehemu sahihi ya uwekezaji ni Tanzania, na JKT tumeona kila wakati, na hivi sasa nimeona makampuni ya JKT Suma mmeongeza na bima sasa, kuna masuala ya uwekezaji kwenye mafuta na vitu vingine.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hii kwa Mtanzania huyu sasa ambaye tunataka ingie kwenye uwekezaji na biashara, labda mnawaambiaje sasa kupitia Suma JKT?
Ndio, ndio. SUMA JKT na au JKT kwa ujumla, tunachoangalia ni fursa. Tumeona kuna fursa kwenye biashara ya bima, kwamba Watanzania wanahitaji kuweka bima kwenye vifaa vyao, kuweka bima kwenye magari yao na nyumba na nini. Kwa hiyo tukaona ni eneo ambalo kwetu linatoa fursa. Linatoa fursa ya biashara, lakini linatoa fursa ya kutoa huduma kwa Watanzania. Lakini tuna kampuni ya ulinzi. Nadhani ni miongoni mwa kampuni bora Tanzania za ulinzi za Watanzania, kampuni ambayo ni ya Watanzania. Kwa hiyo tunafanya majukumu sehemu mbalimbali na tunaendelea kupata wateja wengi. Tuna walinzi zaidi ya 16,000 sasa hivi katika maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa hiyo katika eneo hilo tu kwamba tumechangia kupunguza ile umbwe la ajira katika nchi. Vijana 16,000 ni wengi sana. Kwa hiyo hiyo ni ajira ya moja kwa moja ambayo tumepata. Lakini vile vile tunayo kampuni ya usafi. Ndio kama nilivyosema, tunaangalia fursa. Tumeona kuna fursa kwenye eneo hilo kwamba Watanzania wanahitaji majiji yao yawe safi, wanahitaji miji iwe safi. Lakini kuna Watanzania, kuna vijana wa Kitanzania ambao tumewaajiri Na wapo katika kampuni ile kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wao kama wao ile ajira wanayoipata katika kampuni ile ya usafi inawasaidia kuweza kutunza familia zao na kuendeleza maisha yao kwa hiyo niseme tu kwamba kampuni zetu tunazozianzisha tunazianzisha kutokana na fursa tunazoziona katika ya kwamba tunaweza tukafanya biashara, lakini vile vile tukatoa huduma kwa nchi yetu. Ndio kitu cha msingi.
Asante.
Ndio.
Mheshimiwa Rais leo amesisitiza ushirikiano na Rais wa Burundi amesema kwamba kuna Msumbiji, amesema kwamba kuna maonesho yatakuwepo Msumbiji. Pengine kama Suma JKT mmejiandaje katika kupeleka bidhaa kule?
Hiyo nadhani sio swali la kuuliza kwetu sisi. Aliyeongea pale ni rais wa Mozambiki, rais wa Msumbiji. Sisi kwetu yule ni kiongozi na ni maelekezo. Tumekuwa tukienda kwenye maonyesho Komoro, sio mara ya kwanza kutoka nje ya nchi yetu. Tumeonyesha Komoro, tumeshiriki kwenye maonyesho kule na bidhaa zetu watu wa Komoro wanakuja, sasa siku nyingine wanakuja kuja kuzifuata Dar es Salaam. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwenye maonyesho hayo tutakuwepo kule Msumbiji.
Bado kuna uhamasishaji wa Made in Tanzania na kupenda bidhaa za Tanzania. Serikali pia ikiendelea na mikakati hiyo, na nyinyi ni wadau wakubwa kwenye hili. Sasa una hamasa gani sasa watu wapende bidhaa ambazo zinatengenezwa na JKT kutokana na uimara na ubora wake?
Mimi nipende kutoa hamasa kwa Watanzania wenzangu, kwanza waje katika banda letu la Suma JKT, banda la JKT, waweze kuona bidhaa zetu tunazozitengeneza. Lakini kama nilivyosema hapo awali, sisi tunasimamia kwenye ubora. Kwa hiyo made in Tanzania lakini bora, ndio kitu cha msingi. Hicho ndio kitu ambacho naweza kusema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.